Big chawa.
Wewe ni wimbo wangu, wewe ni sitachoka kukuimba we tena na tena, sitachoka kukuimba we.
What a song, what a vocalist, what a sound cousin. Huyo ni the first lady wa list ya wasanii wangu ambao ni underrated. Una vipaji lakini hawafiki pale. Tumeanza na Beka Ibrozama, tukaja na Ibranation, tukaja na Ismail. Leo tuko na, isn't it Grace Matata Matata?
It's Grace Matata.
Nikiweka swag ni matra tra Matara.
Ni Matata. Hivyo hivyo bila swag.
What a Matata, what a swag. Grace Matata nimemjua kuanzia wimbo. Baada ya pale zikaja Free Soul, Nyakati na album. Hiyo album yake ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyakati.
Kwa Grace Matata kumbe na album.
Yes, kuna album ina nyimbo 12 na haikutoka physical copies, hakutoka na CDs, lakini ilikuwa kwenye mtandao miaka yote.
Au biashara zako za mtandaoni kishuashua sana hivyo, sijui kufanya, sijui gigi, sijui resort gani, sijui palace gani, sijui ya kitalii wanakaa washua executive staffs, ndio maana haufiki pale Grace Matata.
Na hapana, mimi siamini kwamba kuna mziki wa aina fulani kwa ajili ya watu fulani, ila naamini kwamba media zetu zilivyokaa nyingi huwa hazina, hazitoi platform kwa mziki wa tofauti na kile ambacho kinabamba kwa wakati ule. As in mainstream, kama ni bongo flavor ni bongo flavor, kama ni hip hop ni hip hop. Haitoi nafasi kwa genre tofauti tofauti, zile mahadhi tofauti tofauti. Na hiyo inafanya watu wengi wasifikiwe na mziki. Ya sasa ukitegemea watu wengi sana wanasikiliza radio na TV za local kupata most of their music. Kwa hiyo yani ninachomaanisha ni kwamba muziki ni vitu viwili, mimi ninaamini ni vitu viwili. Kwanza kwa media kumekuwa kuna mjumuisho wa kila mziki ambao unatoka Tanzania. Hakuna nafasi ya vitu tofauti tofauti, mahadhi tofauti tofauti. Lakini pili, ukiachana tu na media, kuna ile issue ya Wanda Events. Wanda Events nao pia hawajatengeneza mazingira kwa ajili ya wanamuziki tofauti nao kushiriki kwenye matamasha tofauti tofauti. Ndio maana kwa mainstream music utawapata kwenye radio, utawapata kwenye matamasha kibao, lakini ni mara chache sana unakutana na wanamuziki labda wa R&B, labda jazz, labda nini wakifanya matamasha kwa Tanzania. So it's like vitu vingi viko kwa pamoja. Hauwezi ukasema media tu. Yeah, media ni sehemu ndogo sana, lakini mfumo mzima yani unafanya iwe ngumu sana kwa mahadhi tofauti na mainstream music kuwafikia watu.
List ya Big Chawa umeiona ya awali, Beka Ibrozama, mimi naamini alibidi awe A-list kwa waimbaji wa Tanzania pale juu. Tukaja na Hibernation anapiga R&B mkali sana, anaimba vocal kali. Tukafanya jana pia na Ismail. Mbali ya Grace Matata, unahisi tumuongezee nani kwenye list ya watu ambao ni underrated? Unahisi kwamba huyu ana deserve ila hafiki pale?
Mimi kwa kweli watu wengi sana wanafahamu hili. Nuruel alikuja studio wakati naandika wimbo na ndo alikuja kaingiza zile vocals zile yeah, leo ukawa unazisikia in the background, yeah. Alafu pia ndo aliandika bridge ya wimbo as well. Kwa hiyo mimi Nuruel namuheshimu sana na namrespect sana, na I think katika wanamuziki ambao wangepata platform tofauti tofauti, yani kungekuwa kuna sehemu fulani ambayo unapata jazz, unapata fusion, unapata reggae, unajua afro soul, eh? Kungekuwa kuna platform kama hizo, nao wangeshine sana sana.
Mwingine mbali ya Nurel, unahisi ni underrated, ana muziki mzuri lakini hafiki pale?
Mtu mwingine okay, mimi mtu aliyeni inspire sana wakati naanza kufanya muziki, ambaye sina kama hata na yeye anajua kwa sababu tunakutana kila siku na uoga simwambii sana. Enika ni katika wasanii wa kike ambao walini inspire sana, yeye pia alikuwepo. Sidhani kama anafanya muziki sasa, I'm not sure, sijakutana naye muda mrefu sana, but I think kama kungekuwa kuna platform kwa ajili ya watu kama Enika, angekuwa amefika mbali sana.
Wataenika. Mwingine?
Kwa wanaume tena Rama, I love Rama, Rama D. Katika watu ambao nawaheshimu sana na nadhani mwanamuziki mwingi sana na mzuri sana, Rama D is also.
Umeona kazi, list ya Big Chawa imepita mule mule. Kesho nitakwambia niko na nani. Sasa mimi sitaki stories ziwe nyingi. Chiki chiki chiki.
Wapigie saizi ngoma yako ile ambayo ulifanya mpaka Masaki kule geti zikavunjika, kazini wangu wakashuka gorofani, wakasema nice to meet me Grace Matata, free soul.
Living every day as it comes. I wake up early and greet the sun. Hakuna matata, hakuna matata. Riziki Mungu ataleta, mi sina mashaka.
I'm a free soul. Nataka kufika kwenye chorus pale.
I'm a free soul, free soul. I'm a free soul. I'm flying high, flying high. High, high.
I'm a free soul. Alafu niko full kama vile Big Chawa High School. Tuko full, hakuna 04 kwetu no. Wanasema tunafanana fanana. Grandpa wangu aliniambia. Akasema this girl looks like Asha, yule Asha wa Nigeria yule.
Ah, sijawahi kuambiwa by the way.
Kweli?
Labda in terms of sound unaongelea ku
The way you sound, image yenu, sanaa yenu, jinsi mnavyo, hata njia yenu ya muziki, hata yule Asha kule naye ni kama underrated hivi, yani ana njia yake.
Yeah, actually unajua hiyo ndo mfano. I think Nigeria ni mfano mzuri sana wa nchi ambayo imeweza kuupa mziki tofauti tofauti nafasi. As in Asha ni, tunamfahamu sisi kwa sababu Nigeria inawapa nafasi wote, inampa nafasi Asha, inampa nafasi P Square, inampa nafasi Wizkid. Kwa hiyo kuna genre tofauti tofauti, ndio maana mziki wa Nigeria hauwezi ukachuja na unapenya kwingi kwa sababu kuna mahadhi tofauti tofauti. So wasingepewa nafasi wao, usingewasikia. That's the thing.
Sasa Grace, mbona hawa jamaa wa Singeli tena ni mchongo ambao haukuwepo before? Haukuwepo kabisa, hamna mtu aliyejua kwamba baadaye watakuja vijana mtaani hawana elimu, Waswahili, wa lugha mbovu, wakipiga show zinatakia vurugu na mapanga hivyo, alafu wamepenya, Singeli imekuwa mziki mkubwa.
Actually, ninachopenda sana kuhusu Singeli, wamefanya kitu ambacho I think hata mimi nimejaribu kufanya na ninafanya. Ukisubiri upewe platform haitakuja, inabidi uitengeneze platform. Watu wa Singeli walitengeneza platform, lakini pia walipata msaada kwenye kupush hiyo genre yao. Radio walianza kupiga Singeli, walipiga Singeli sana mpaka kila mtu alikuwa akisikia Singeli. Hata mtu ambaye yuko kwenye ofisi yake huko sijui fifth floor, sijui ni accountant, anajua kwa sababu radio waliipa priority, wakaipush wakaipush. Lakini pia wao wenyewe walichukua jukumu kwamba wakaanza kuandaa events zao wenyewe, wakaanza kutafuta kuingia mtaani, yani ground zero, kuhakikisha nao wanapenya.
Twende, oye, wapige Singeli kidogo.
Ah, no, no, no. Hizo sio aga zangu kabisa.
Eh? Wapige tu woyo woyo. Sema twende baba.
Oh, no, no, no. Nitakuwa hiyo collab itafeli kwa sababu ya kwangu tu. I think kuna watu ambao wanaifanya vizuri sana. Nisingependa kuaibisha kwenye hili.
Jaribu.
Ah, ah, mm, mm, mm.
Aya, mdundo wa B chana, wewe unataka chana rap.
Ah, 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 ah.
B cha B B cha.
No, I don't rap.
Really?
Mimi si rap jamani, nitakuaibisha kwenye hii collab.
Rap kabisa.
No, napenda hip hop lakini sijawahi kufanikiwa kuwa rap.
Kwa hiyo Grace, kimsingi kupenda kwako hip hop ndio maana ulimpenda niki One Incredible.
How? Nawapenda watu wote dunia nzima. So it means
Nazungumzia kumpenda kule kwa mapenzi.
hata mimi na wewe tuna mapenzi ya kimungu, of course.
Tubaki kwenye kipengele kile kile. Kapo yako na One Incredible iliishia vipi?
I'll tell you this, na hiki ndo waga naongea kila nikifika kwenye media, huwa siongei my personal life kwenye media. Kabisa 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 kabisa.
Kazi namuona Grace Matata, kiukweli anamaanisha hataki kuongelea TBT zake na One Incredible, lakini I'm sure kwenye shavu la Grace Matata kuna TBT nyingi sana za One Incredible, na kwenye shavu hata kwenye shingo ya One Incredible kuna TBT nyingi sana za Grace Matata pia. What a couple. Nikatia couple nikwambia Grace Matata. Sawa. Sawa. Ukitoa kapo ya Big Chawa na waziri wake yule kigogo, wizara nyeti. Ukitoa kapo ya Tunda na Young Dee ya zamani. Ukitoa kapo ya Jukisi na Vanessa, kind of not bad. Ila kapo yako na One Incredible was amazing, fantabulous.
Big Chawa niko kundi.
Jamani, kazi usintaji.
Planet Bongo, planet, planet Bongo, planet. Yeah.
Kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka Planet Bongo. Na kinapendwa na kidalika Planet Bongo.